Barua ile ya kutoka Muhimbili, kwa sababu kuna watu ambao wanatoka tu hapa moja kwa moja wanaenda kutibiwa wapi? Nje, kama kuna pesa. Lakini ukitaka kutibiwa kiserikali lazima uchukue ile barua ya kutoka kwenye hospitali ya taifa. Umeelewa vizuri? Ya rufaa. Sasa basi kilichotokea hapo, mimi nikarudi kwa Watanzania. Watanzania kwa sababu tayari walikuwa wameanza kusikia na kusikiwa moyo wa kuguswa moyo, wakachanga watu wengine wakatengeneza magrupu mbalimbali kwa ajili yangu kuchangisha zile fedha. Walichangisha watu sehemu mbalimbali. Ghafla kesho yake Mbasha alifanya kitu kimoja ambacho kilivuruga, tuseme kwamba Tanzania nzima, kwa wale watu ambao wanasikiliza lile tatizo langu. Aliingia moja kwa moja kwenye mtandao wa kijamii akaposti pale. Mbasha ana followers fulani wengi sana. Kwa hiyo alipoposti kwamba ninamshangaa Pascal Cassian, sasa naweza nikasema kwamba Mbasha alikosa hekima ya kimungu. Alipungukiwa hekima ya kimungu. Ile sekta yake ya kwamba ni baba mlezi ikawa imekosekana sifa zake pale, kwa sababu hakuna mtoto ambaye anaweza kuja kukueleza matatizo yake ya sirini ukayamwaga kwa watoto wenzie. Nataka nikwambie ni tatizo kubwa, utamzalilisha mtoto na atakosa confidence. Umeelewa vizuri? Hata kama alikuwa anajiamini atachoka, atajizalau. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba Mbasha alikosa plan, alikosa hekima ya Mungu, akashindwa kuja kulitatua jambo langu, akalipeleka kwenye ujamii. Akaandika pale mbele kwenye peji yake akasema kwamba namshangaa Cassian, nimeenda kumsaidia mimi, amenipigia simu. Yani maelezo sasa yangu ya siri ambayo sikutaka yafike kwenye jamii, akayaeleza kwenye mtandao, watu wakajua nilivyomfuata, nilivyomnyenyekea. Kwa kweli ile kitu kidogo ilinichafua, nilikuwa nakula ikanichafua. Sasa nikasema sasa huyu ni baba na fakta gani? Huyu ni baba mbona amekosa hekima? Kwa nini hivi? Kwa hiyo ile hali walipoona ile posti, wa Tanzania wote wakanifata huku, waimbaji wengine, watu wangu wa Marekani kule waliokuwa wanatazama huduma zangu, wanataka kunisapoti, watu wa Marekani wakaweza wakani block kabisa, wakajua kumbe huyu anatumia ugonjwa kwa ajili ya kutapeli watu. Anatumia ugonjwa kwa ajili ya kutapeli watu. Wakani block Marekani, makundi mbalimbali waka left watu, kwa hiyo zikasambaa na zile barua, ile page yake ikasambaa, ile posti akaisambaza kwenye magrupu. Na baadhi ya viongozi wa kile chama cha Tamfo wakaniforwardia, na ile ilivyokuwa ukisoma kule mwishoni inasema tu watumishi tumjadili huyu mtumishi wa Mungu anataka msaada ama anataka kutafuta hela, wakati msaada umepatikana, Mbasha amefanya hivi na hivi, tumjadili huyu mtumishi. Kwa kweli sasa ile ina maana kwamba wanasema mwishoni mwa ile message waforwardie na wengine ili kusudi tumjadili huyu mtumishi. Kwa kweli ilipofika ile barua kwa watu iliwavuruga, magrupu yaliharibika, na hapo ndipo nikapata tena changamoto mpya.
So mtumishi wa Mungu Mbasha aliandika message ambayo hata mimi pia niliisoma nikaishangaa sana, kwamba Pascal anamshangaa Pascal amepata msaada kutoka kwa Paul Makonda, msaada wa kufanyiwa matibabu, lakini yeye mwenyewe alikataa. Na kutokana na kukataa, maana yake anataka aendelee kuwachangisha Watanzania pesa, aendelee kujiongezea kipato. Lakini mwisho wa ile message akasema, sisi watumishi wa Mungu wote, waimbaji na mitume, manabii, wachungaji, tumjadili Pascal Cassian kwa sababu anatumia ugonjwa kujifaidisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo lengo lake ilikuwa tumjadili ili mwisho wa siku tuchukue maamuzi gani, mimi sijui, lakini hayo ndiyo maamuzi ambayo Mheshimiwa Mbasha aliamua kuyafanya kutumia mtandao wake wa Instagram. Aliposti ile post Instagram, andika maandishi marefu sana akiweka na picha ya Pascal. So Mbasha akafanya hivyo, maisha yakaendelea, ukakata tamaa. Kilitokea nini tena baadaye mpaka taarifa zikafika kwa mkuu wa mkoa?
Kiukweli, kwa sababu muomba Mungu siku zote huwaga hachoki hata siku moja, na watu wanasema akichoka basi atakuwa amepata. Na siku zote mtu mwenye haki siku moja Mungu huwaga hawezi kumwacha. Na mimi sikutaka kujibishana na Mbasha, ila niliamua kwenda kwenye posti, nikaandika kwenye peji yangu kwamba nikaelezea uhalisia kwamba kulikuwa hivi hivi na hivi na hivi, lakini kwa sababu najua Mbasha ana followers wengi, na siku zote katika ulimwengu na nchi yetu ya Tanzania haitaki kupambanua mambo, iko tayari ikishasoma jambo dakika mbili tu inalichukulia hivyo hivyo bila kuangalia upande wa pili. Kwa hiyo ililitafsiri hivyo hivyo kwamba huyu ni tapeli, na tayari mtandao ukachafuka kwamba huyu jamaa mgonjwa, huyu sio mgonjwa, huyu ni tapeli.
Kwa hiyo nilijaribu kujieleza, lakini nikaona kana kwamba kwa nini nijitetee wakati mimi ni mwenye haki na ni mtumishi wa Mungu? Basi ilibidi nipige magoti nikamwambia Mungu, unanifahamu mimi kwamba niko hapa nahitaji msaada kwa ajili ya matibabu. Kwa sababu kama ningelikuwa nataka siwezi kula pesa ya mtu ananitumia shilingi 1000. Ninamwomba mtu shilingi 1000 wakati nilikuwa nakutumikia we Mungu kwa mamilioni ya fedha. Kwa sababu mimi ninakutaka nikwambie kwa siku moja ni kwa mtaji ambao nilikuwa natakiwa kufanya kazi zangu zile, kwa siku moja lazima nitoe milioni 1 yangu mfukoni
kwa ajili ya kulipeleka neno la Mungu.
Kulipeleka kazi neno la Mungu, na nisikustegemei mimi mtu yeyote. Kwa hiyo nilikuwa natoa milioni 1 kila siku, kila mkoa nikifika sehemu lazima nitoe milioni 1, injili ndio ihubiriwe kila siku. Sasa inakuwaje nije tena niwe nitumie ugonjwa kuomba shilingi 2000 ya Mtanzania nichangie shilingi 2000? Nikasema hii haiwezekani. Alafu niangalie ni jinsi gani Mungu amenitengenezea jina na heshima. Unajua kuishusha heshima, kuitafuta heshima unaweza kuitafuta muda mrefu, lakini kuishusha ni dakika moja. Kwa hiyo mimi nikaanza kufikiri hivi kweli wa Tanzania hawezi kufikiria katika pointi hizi hapa. Lakini pia hata katika kuchangisha kwao mimi nikamwambia kama mnanichangia wale ambao mnaweza mkaamini kwamba ni utapeli, basi mimi nawapa kwenye akaunti ya Apollo moja kwa moja. Umeona vizuri? Muende mfanye nini? Muingize kwenye akaunti ya Apollo. Nikawapa pale Apollo. Nikamwambia mbona hamtaki kuchambua hapa? Kwa hiyo kiufupi ni kwamba nilipiga magoti kwa Mungu nikamwambia Mungu, hebu fanya njia pasipo na njia. Ilijitokeza taasisi ndogo sana ya mtumishi wa Mungu Amani Mwaipaja. Hii ni taasisi ya mtumishi wa Mungu ambaye ni mshauri bingwa wa masuala ya kijamii. Mara kwanza alikuja na ile taasisi yake na watu mbalimbali kunitembelea pale nyumbani. Kwa kweli huyu mtumishi ni mtumishi ambaye ni wa tofauti sana. Yangu ya kwenda kumfikia RC Makonda. Usiku huo huo alipofika alisema mimi nitalishughulikia mwenyewe na nitaliendesha. Aliandika barua, alipoandika alisambaza kote na kwenye makanisa yote na kwa viongozi wote mpaka Ikulu zilimfikia barua. Na alisambaza kwa pesa zake, anatumia gari yake, akafanya akafika sehemu zote Amani Mwaipaja. Na kingine alichokifanya, alienda moja kwa moja mpaka kwa Makonda. Lakini kwa sababu Makonda alikuwa yuko busy sana, alichukua namba yake yeye Makonda akamforwardia message Makonda. Na alipomforwardia message, bahati nzuri ule usiku Makonda akaposti pale kwenye peji yake akasema kwamba nitakuwa na mkutano na wanamuziki wote, wasanii wote hapa Leaders. Umeelewa vizuri? Huo usiku Amani Mwaipaja alimpigia Makonda. Makonda akasema nimesema hivi, ninataka kikao na wasanii wote Leaders pale. Kwa hiyo kesho tukutane pale. Cassian ni mmoja wa wanasanaa ambao nawahitaji. Kwa hiyo aje pale. Mimi sasa hakutaka maelezo mengi kwa sababu nikiongoza na mambo mengi labda amechoka. Hakutaka kujieleza sana Mwaipaja. Kwa hiyo ilibidi sasa aniambie, bwana nimeongea na mheshimiwa hivi. Sasa utaweza kutembea? Nikamwambia kiukweli siwezi kutembea. Kwa hiyo inabidi nilale. Tutafanyaje sasa? Kweli ilipofika hiyo siku sikuweza kutoka kwa sababu nilikuwa nimezidiwa, niko mahututi, ndio maana niliomba msaada kwa Mbasha. Sasa akasema mtumishi, tutafanya nini? Ngoja tujaribu kumpigia mheshimiwa tena. Mheshimiwa alipopigiwa akawa apokei. Mimi mwenyewe nikajaribu kumpigia akawa apokei. Nikatuma message, nafikiri aliisoma. Nituma message ndefu sana. Alituma message usiku Amani Mwaipaja. Alipofika mheshimiwa Makonda, kiukweli ndio maana nikwambie nilipokuja kugundua kwamba huyu mheshimiwa anapambana na changamoto nyingi, lakini yuko makini sana kutatua changamoto. Pamoja na ule mzongo ule taarifa ameingiziwa kwa mkupuo kwa dakika moja, aliweza kulielezea pale kwenye ule mkutano, akaligusia kwamba huyu mtu ni mgonjwa, lakini tumekuja hapa kutafuta mbinu za kushughulikia kutatua haya mambo ambayo yanaweza kumkumba kama Cassian. Wakanizungumza pale, na ndipo sehemu kubwa watu waliweza kuelewa kumbe kuna mgonjwa hivi na hivi na hivi. Ilianza kusambaa kwa sehemu kubwa. Na kesho yake walipoona kile kipande Makonda amekizungumzia, TBC walikuja kwangu. Waliponioji pale, nao walipeleka ile ni channel ya taifa. Ilienda sehemu kubwa sana na viongozi wengi walisikia sana. Kwa hiyo ina maana baada ya siku mbili wakaanza sasa kuja waimbaji mbalimbali, Madam Flora pamoja na mume wake wakawa wamekuja. Sasa angalia Mungu alivyo ajabu. Ameniletea Emmanuel Mbasha ambaye alikuwa mme wake na Flora. Umeona vizuri. Sasa matokeo yake baada ya Mbasha kuwa kama kumekuwepo na utofauti fulani, Mungu akamtumia mke wake wa zamani kumleta nyumbani na mume wake. Akasema basi tunaweza kulisimamia hili jambo na likakaa sawa sawa. Kiukweli ilikuwa kama ni muujiza, mpaka leo sijamuelewa Mungu ana makusudi gani. Na ndio watu ambao walianza kuleta chachu kwenye jamii kupigania hili swala langu. Walipoposti tu ndio walikuwa waimbaji wa kwanza kuposti pale kwenye page kubwa zile, kwa sababu wale wana followers wengi sana. Kwa Walipoposti pale, nataka nikwambie lilishikwa na Flora Tete, akaja Sister Faye pale, naye akaja pale. Huyu dada kwa kweli na yeye ni mtu ambaye ni maarufu kwenye industry na amekuwa akifanya ni mwigizaji alikuwa mwanamuziki zamani, kwa hiyo umeelewa.
Pia alikuwa mwanamuziki zamani.
Na kiukweli alipokuja na yeye alikaja pale nyumbani, aliposikia ile tatizo akamshirikisha tena, akampigia na Flora Tete, wakaungana kwa pamoja. Nikashangaa sasa posti mbalimbali zikapostiwa sehemu zote. Mwisho wa siku sasa Mrisho Mpoto asubuhi na yeye naye akaposti. Asubuhi tunaamka tunaambiwa bwana si Mrisho Mpoto naye ameposti hili jambo na amelichukulia, naye Mrisho Mpoto naye ana roho wa kusaidia vijana mbalimbali. Kwa kweli huyu mwanamuziki huyu mheshimiwa Mpoto kiukweli na yeye ana roho wa kusaidia watu wengi sana. Ndio maana unaona katika jamii anajihusisha na mambo mengi. Na watu kama hao kwa kweli, watu wakiwa hai waga jamii inawaona kama kawaida, lakini wanapoondoka, wanapokufa wanaonekanaga wa muhimu sana. Ni sawa sana Ruge pale ilivyotokea.
Sawa sawa.